إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. محاربة الفتن وإبعادها عنا مع الابتعادنا، kupiga vita fitna pamoja na jambo la kuziweka mbali hizo fitna. Kadhalika vile vile sisi kuwa mbali na hiyo fitna ni jambo ambalo linatakikana katika maisha ya binadamu ya kila siku. Muharabatul fitan, KUZIPIGA VITA fitna, wa ibaduha anna, na kuziweka mbali hizo fitna, ma ibtiadina anha, pamoja na sisi wenyewe kuwa mbali na hizo fitna. Ndugu zangu, tuelewe ijtinabul fitan, kujiepusha na fitna, mtu akawa amejiweka mbali na fitna, min ni'amillahi subhanahu wa ta'ala ala man ruziqa dhalika, jambo hilo ni miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya yule ambaye alikuwa ameruzukiwa kupewa taufiki yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa yuko mbali na kila aina za fitna, na akawa katika jambo la nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akashikamana na upande wa Allah jalla jalaluhu, akaepukana na fitna za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, akaepukana na fitna za kuingizwa katika bid'a, akaepukana na fitna za masia haya na yale. Min ni'amillahi subhanahu wa ta'ala, ni miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, ala man, juu yule ambaye ruzika dhalika, alikuwa ameruzukiwa jambo hilo, fa innahu yab'udu bidhalika an bala'in adhim, kwa sababu huyu ambaye alikuwa ameruzukiwa neema hiyo ya kuwa yeye ni mwenye kujiepusha na fitna, ya kuwa yeye yuko mbali na fitna, jambo hilo linamweka mbali, ikiwa yuko pamoja na neema hiyo ya kuruzukiwa taufiki ya kuwa yeye yuko mbali na fitna, linamweka mbali na kila mabalaa ambayo atakayotokezea baada ya kutokezea fitna ile, wa dhulmi ghairihi min almuslimin, na vile vile jambo hilo vile vile linamweka mbali na jambo la kumdhulumu mwingine katika Waislamu. Na huo ndio Uislamu, na hiyo ndiyo imani ya kweli. Fa innal mu'mina, kwa hakika muumini, alladhi, ni yule ambaye utiya basiratan wa tawfiqa, ni yule ambaye alikuwa yeye amepewa utambuzi, kadhalika akapewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala. Yasaa juhudahu, ikawa yeye ile juhudi yake anaifanyia bidii sana, an yajtaniba alfitana, kujiepusha na fitna, kujiweka mbali na fitna, ma dhara minha wa ma batan, zile ambazo zilizokuwa zimedhihiri na yale ambayo yalikuwa amejiepusha. Wayabtaid, na vile vile muumini wa kweli hujiweka mbali an mawaqi'iha, kutokana na yale ambayo yalikuwa yanatokezea na kutokana na zile sehemu ambazo fitna huwa zinatokezea. Muumini wa kweli.
Huwa anajiweka mbali na sehemu hizo ili asije akakumbwa na fitna. Idha waqa'ati, sasa wakati mwingine huwa muumini anachukua bidii ya kujiweka mbali na fitna, lakini wakati mwingine fitna inatokezea, wabtulia biha, na huyo muumini huwa anajaribiwa na hiyo fitna. Basi wakati anapoona kwamba fitna imetokezea na kadhalika vile vile akajaribiwa nayo fitna hiyo, ikawa ipo katika mji wake, ikawa ipo katika nchi yake, ikawa ipo katika sehemu ambayo yeye alikuwepo muumini yule, harisu ala ma yukhallisuhu minha, muumini huwa anafanya pupa na bidii kubwa sana ya kuhakikisha kwamba yeye anajingoa katika ile fitna, anajitoa katika ile fitna. La an takuna ukhra, muumini yeye hawi kwamba anapita katika njia ya kusababisha kutokezea fitna nyingine, hawi muumini katika upande huo, bali muumini wa kweli anakuwa yeye anafanya bidii ya hali ya juu kujingoa katika ile fitna. Ikiwa ni fitna ya maasi, basi hufanya bidii ya kujitoa. Ikiwa fitna ya bid'a, hufanya bidii ya kujitoa. Ikiwa fitna ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi muumini huwa anafanya bidii ya kujingoa, ya kujitoa katika upande ule. La an takuna ukhra, sio kwamba papatikane fitna nyingine, kama yafalu kathiru minan nasi alyawm, kama vile ambavyo wanaofanya wengi katika watu ambao waliokuwepo katika zama hizi, haithu yatasarrafuna fi awqati alfitani, wao watu waliokuwepo katika zama hizi wengi wao zinapotokezea fitna, wao sasa utawaona kwamba wanatasarrafu, wanatumika katika zile nyakati za fitna, mara kaingia katika jambo hili, mara kaingia katika jambo lile, mara kaingia katika balaa lile, kwa maana yeye wakati wake anautumia katika kuzalisha fitna hii. Ikisha hii kuzimika, basi anakwenda kuiwasha fitna nyingine. Ikiwa ile imezimika haijapata nguvu, anakwenda katika fitna nyingine. Wa inda hululiha qasidin, na wakati wa kuihalalisha hiyo fitna, wao huwa wanakusudia hasa kuzihalalisha hizo fitna, wao huwa wanakusudia hasa kuziweka hai zile fitna zikawa zinauika, ima fitna za wanawake ambazo zimezagaa katika jamii yetu, watu wanatembea uchi, watu wanatembea katika hali ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na wanafanya vile special kwa ajili ya kuwafitini wengine, kwa sababu inajulikana kwamba muumini ameambiwa yeye ainamishe macho yake chini, lakini wale makafiri wakajua kwamba sisi tukiihuisha fitna hii, tukiibua fitna hii, basi hawa waumini hawa watakuwa mbali sana na Uislamu wao, watakuwa mbali sana na ile imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Basi makafiri wao huibua fitna hiyo. Lakini masikitiko yaliyoje leo, sio makafiri ndio ambao wanaiendeleza fitna hiyo katika zama hizi, bali ni Waislamu wenyewe wanawatoa banati zao, wanawatoa binti zao, wanatoa wake zao, hali ya kuwa ariyatun kashifatin, hali ya kuwa wanatembea uchi, na mwanamume yeye hujisikia fahari kabisa kumuona binti yake amevaa vile vivazi ambavyo vilivyokuwa vya uchi, huku akisema binti yangu bana, umependeza, hizi ndio nyakati zako wewe za kupendeza. Na mwingine yeye ameoa mwanamke, kwa pengine yule mwanamke mutadayina mutahajiba, ni mwenye kushikamana na dini yule mwanamke, ni mwenye kushikamana na hijabu ya kisheria yule mwanamke, lakini yeye kwa sababu ana magharibi, ana fitna katika nafsi yake, amejifitini yeye mwenyewe nafsi yake, anamwambia mke wake, mimi nimekuoa wewe, nikitaka kutembea na wewe sitaki kukuona unavaa mavazi haya ambayo ulikuwa nayo wewe, kwa sababu mimi nataka nipewe pongezi na rafiki zangu, wakiniona wajue kwamba nimetembea, nimejua kuchagua mke, nimetembea na mke ambaye wao wenyewe nyoyo zitawapiga paa na kadha wa kadha, na mfano wa maneno kama hayo. Hizi zote ni fitna, enyi ndugu zangu Waislamu, fattaqullaha, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, msiamshe fitna katika jamii. Hakikisheni banati zenu, hakikisheni wake zenu wanatembea kwa mujibu wa ile sheria ya Uislamu ilivyokuwa imewaelekeza, watoke hali ya kwa wao mutahajibati, wamejistiri vizuri, wamejiweka katika hifadhi ambayo ilikuwa nzuri. Kadhalika vile vile miongoni mwa fitna ambazo zilizokuwa zipo ni watu kukaa katika steji na kucheza ngoma, na haya watu wanashuhudia, na haya ni mambo ambayo yapo katika jamii. Inawezekana kwamba akaonekana mke wa mtu amekaa katika steji, amepanda juu ya steji, kisha anawatumbuiza wengine, au wanawake kwa ujumla husimama katika steji wakawatumbuiza wengine, na Waislamu wapo wanaangalia mambo yale, na wengine wanaswali misikitini, na wengine wanamwabudu Allah usiku.
Na mchana, lakini hawajui kwamba zile ni fitna. Zile ni fitna ambazo zinaua zile ibada ambazo wewe unazifanya, zinaua ile imani ambayo wewe uliokuwa nayo. Hata ikiwa waswali swala zako, ikiwa kwamba wewe upo katika hali kama ile, swala zinakuwa ni swala ambazo zilikuwa habaan manthura, ibada zako zinakuwa ni habaan manthura. Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu wewe umezingia fitna, wewe umezielekea fitna, hukuwa ni mwenye kuziepuka zile fitna, hukuwa mbali nazo zile fitna. Kwa hiyo fitna, enyi ndugu zangu Waislamu, zinatakikana kwamba ziepushwe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna saida, hakika yule ambaye alikuwa mtukufu, hakika yule ambaye alikuwa mwema, la man juniba alfitan, ni yule ambaye alikuwa ameepushwa na fitna. Mtume akarejea mara tatu maneno hayo, inna saida laman juniba alfitan, inna saida laman juniba alfitan, inna saida laman juniba alfitan. Kwa hakika yule ambaye alikuwa mwema, kwa hakika yule ambaye alikuwa hodari, kwa hakika yule ambaye alikuwa mtukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akahesabika kwamba yeye ni mwema, laman juniba alfitan, ni yule ambaye alikuwa ameepushwa na fitna. Wala manibtulia, Mtume akasema, na yule ambaye mwenye kujaribiwa na zile fitna, ikawa labda katika jamii aliyoishi pakatokezea fitna, pakaibuka fitna hizi na zile, ima fitna za maasi, ima fitna za kumshirikisha Allah, ima fitna za mambo ambayo yalikuwa mabaya sana, pakatokezea, wasabara alaiha, na akawa ni mwenye kusubiri mtu huyo, fawahan, basi mtu huyo atakuwa na malipo ambayo yalikuwa ni mazuri sana. Mtu huyo atakuwa na malipo ambayo yalikuwa bora sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ahlul ilmi, wanasema ahlul ilmi, faman sabara alaiha, yule ambaye atakayesubiri, yeye amejaribiwa na fitna, amejaribiwa na mitihani, fasabara alaiha, akasubiri juu yake, falam yaftatin, ikawa kwamba hakufitinika kutokana na ile fitna ambayo ilikuwa imemwingia, walam yaqa fi sharriha, wala ikawa hakutumbukia katika shari ya fitna hiyo, walam yusharik fiha, wala ikawa hakushirikiana na mwingine yoyote yule, akawa kwamba labda kuna mtu yeye ndiye ambaye alikuwa ameiwasha ile fitna, basi yeye akawa ameshirikiana naye, la bali akajiepusha na jambo la kushirikiana na kila yule ambaye alikuwa yeye ameiwasha ile fitna na akatengeneza kikundi katika kuieneza ile fitna, yeye akajiepusha, akajiweka mbali na jambo hilo. Fawahan ay ma ahsana man sabara alaiha, malipo ya mazuri yaliyoje na ubora wa malipo ambao atakaopata yule ambaye mwenye kusubiri katika hiyo fitna. Fitna, ndugu zangu Waislamu, tuelewe ni nyingi sana katika jamii za Kiislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema haya, aliyabashiri haya, la taqumu saa, akasema kwamba hakitokisimama saa ya kiyama hata tadhhara alfitan, mpaka padhihiri fitan katika jamii za watu, wayadhhara alharaju, na vile vile padhihiri alharaju. Qalu, masahaba wakamuuliza, wama alharaju ya Rasulullah, na ni nini haraji ewe Mtume wa Allah? Qala, Mtume akasema, alqatlu alqatlu, haraji maana yake ni kuuawa, ni kuuawa, ni kuua mtu na kuwavunja watu zile roho zao, na vile vile kuvunja na kumaliza ule uhai ambao ulikuwa upo kwa watu. Ndugu zangu Waislamu, mauaji hayaji wala mabalaa hayaji wala mitihani hii na ile haiji, isipokuwa mwanzo wake watu wanaanza kutia fitna. Leo katika jamii ya Kiislamu utakuta kwamba mtu yeye nafsi yake tayari kashaitia katika fitna ya maasi, kwa hiyo huenda mbio, hufanya bidii kuhakikisha kwamba na watu wengine anawaingiza katika fitna za maasi. Labda amemuona mke wa mtu, yeye kwa sababu ni mtu ambaye wa maasi, kwa hiyo huenda akamshawishi, huenda akamtia fitna ili yule mtu awe mbali sana na mume wake, au humtia fitna yule mwanamume ili amwache yule mke wake. Jamani, haya ni mambo ambayo ya fitna, haya ni mambo ambayo yalikuwa hayafai kwa Muislamu yeye kuonekana anafanya hali kama hizi, kwa sababu hizi ni hali ambazo shetani na wafuasi wake ndizo ambazo wanazozifanya. Leo vipi wewe Muislamu unaitakidi kwamba wewe ni Muislamu, unaitakidi kwamba Allah ndio ambaye alikuumba, unaitakidi kwamba Allah Jalla Jalaluhu ndiyo Ambaye yeye atakwenda kusimamisha mbele yake na atakulipa kwa yale ambayo uliokuwa umeyafanya. Vipi upite katika njia za shetani za kuwafitini watu? Vipi upite katika njia za shetani kuwasha moto wa shari kwa yale mambo ambayo wewe unayaunda ya fitna haya na yale? Fattaqullaha ya ibadallah, muogopeni Allah enyi waja wa Allah. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wakati mmoja alipokuwepo na masahaba zake aliwaambia, ta'awadhu billahi min alfitan ma dhahara minha wa ma batan, hadithi ambayo ipo katika Sahihi Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, jikingeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, takeni ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na fitna ya yale ambayo yalikuwa yamedhihiri na yale ambayo yalikuwa yamefichikana katika hizo fitna. Qalu, masahaba wakasema, na'udhu billahi, sisi tunajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min alfitani, kutokana na fitna, ma dhahara minha wa ma batan, kutokana yale ambayo yalikuwa yamedhihiri na yale ambayo yalikuwa yamefichikana. Zipo katika fitna ambazo ziko wazi wazi, mtu akiona anaona kwamba hili ni jambo la fitna, na ziko fitna ambazo zilizokuwa zimefichikana mpaka pale ambapo zinapoibuka, zinapokuja juu, ndiyo mtu anajua kwamba hili ni fitna, hili ni jambo ambalo la fitna, mimi ninatakikana nijiepushe nalo, nijiweke mbali nalo sana. Sasa Muislamu, ili wewe uepukane na fitna, fitna hizo za masia, fitna hizo za shirki, na fitna ya shirki ni fitna ambayo ilikuwa kubwa sana, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema alfitnatu akbaru min alqatli, katika pahala pengine akasema alfitnatu ashaddu min alqatli, fitna ni kubwa zaidi, fitna ni nzito zaidi kuliko jambo la kuua, kwa sababu fitna ya ushirikina ni fitna ambayo ilikuwa kubwa sana. Na Allah aliyasema hayo wakati ambapo kanu almushrikina, walikuwa washirikina wao katika zama hizo, walikuwa wao wakifanya bidii sana ya kuwashawishi wale watu ambao walikuwa wameingia katika Uislamu. Kanu yaftituna almuslima, walikuwa wao wakimfitini Muislamu fi dinihi, katika dini yake, hata yarudduhu, mpaka yeye wamrejeshe ila alkufri baada imanihi, wamrejeshe katika ukafiri baada ya kuamini kwake. Fadhalika inda Allahi akbar wa ashaddu min alqatl, jambo hilo la mtu yeye kufitinishwa na akatolewa katika dini yake na akaingia katika fitna ya ukafiri, akaingia katika fitna ya ushirikina, jambo hilo mbele ya Allah dhambi zake ni kubwa sana kuliko hata mtu kuua, kwa sababu mtu akiua tayari ameua. Anna almafsadata bilfitnati, kwamba mafsadi ambayo ilikuwa imeshikamana na fitna bishirki, tena fitna yenyewe ikawa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wasaddi an dinihi, na mtu akafanya bidii ya kutia fitna, watu wakazuiliwa kufanya mambo ambayo walifungamana na dini yao, wakawa hawana uwezo wa kutekeleza dini yao. Na yule ambaye alosababisha hayo na yule ambaye alofanya mambo hayo ikapelekea kutokea jambo hilo, huyu yeye ana adhabu ambayo ilikuwa kubwa sana duniani na akhera. Siku zote Muislamu ukikaa pahala popote, hakikisha kwamba milango ya fitna unazuia. Kama wewe upo katika nyumba yako, hakikisha ndani ya nyumba yako unazuia fitna, haitokezei fitna baina ya wale ambao unaishi nao. Ima ukiwa unaishi na mke wako, hakikisha kwamba mke wako humfitini, humuingizi katika fitna, na mwanamke vile vile na yeye ahakikishe kwamba wakati anaishi katika nyumba yake na mume wake, ahakikishe kwamba asimfitini mume wake akamuingiza katika fitna, hatimaye mtu huyu akatoka katika Jambo la kumtii Allah. Vile vile ndugu zako ambao unaishi nao, hakikisha kwamba unawatoa katika fitna. Wanao ambao unaishi nao, hakikisha unawatoa katika fitna, kwa maana jamii ambayo unaishi nayo ihakikishe kwamba unaitoa katika fitna ambazo zilizokuwa zipo za sampuli zake, zipo za kumshirikisha Allah. Kama wapo watu katika familia yako wanamshirikisha Allah, watoe katika upande huo. Ikiwa wapo watu katika familia yako wanafanya fitna za masia hizi na zile, labda wao wanatembea uchi, hakikisha kwamba unawatoa katika fitna zile za kutembea uchi. Ikiwa wao wanacheza ngoma au wanafurahia ngoma au wanaangalia ngoma, au mtu amefika katika sehemu fulani, lakini pale watu ili waanze shughuli zao wanatumbuizwa kwa ngoma, wanatumbuizwa kwa vinanda, wanatumbuizwa kwa hichi na kile, wewe unatakikana katika sehemu ile uwe ni mwenye kuondoka, uwe ni mwenye kuwa mbali, kwa sababu pale pakitokea balaa ambalo linatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala litakuwa ni lenye kukusanya, na wewe uonekane kwamba una msimamo ambao ulikuwa madhubuti, wewe uonekane kwamba katika familia una msimamo ambao ulikuwa imara, na watu waseme jamani, msije mkafanya mambo yenu ambayo ya kumkera Allah, fulani hatukubali, hatukubaliana na mambo hayo kabisa, kwa sababu yeye mambo haya ndani ya nafsi yake yanachukiza, kuchukiza ambako kulikokuwa kukubwa, na huku kuchukiza huko hakutoweza kupatikana isipokuwa mtu atakaposhikamana na ule utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndilo jambo hilo litampelekea yeye aweze kujiepusha na fitna, ndilo jambo hilo litampelekea yeye kadhalika vile vile aweze kuwakataza wengine kutokana na fitna, ndilo jambo hilo litampelekea yeye katika jamii kuisafisha na kuwaweka watu katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Kwa hiyo enyi ndugu zangu wa Kiislamu, faakthiru min taati, kithirisheni katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala fi awqati fitani, katika zile nyakati za fitna, kithirisheni kushikamana na utiifu wa kumtii Allah pale ambapo unapojua wewe kwamba hapa mimi namtii Allah, hili ni jambo nikilifanya nitapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, litekeleze hilo wakati ambapo fitna zimetokezea. Fal a'malu salihatun, matendo ambayo yalikuwa mema, mja ambayo alikuwa ameshikamana, min a'zami asbabi himayati al-ibadi, ni miongoni mwa sababu ambazo zilizokuwa kubwa sana zinazopelekea waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wawe ni wenye kuhifadhiwa min alfitan, kutokana na fitna. Fahiya tuqawi iman, kwa sababu hayo matendo ambayo kwa mema yanatia nguvu imani. Ukimwona mtu yeye amehudhuria katika ngoma, ukimwona mtu yeye panafanywa masia mbele yake na yeye yuko pale hajashiriki, lakini anaona, anaangalia. Kuna baadhi ya mitaa watu wanafanya uganga, basi utakuta watu mbio wamesogea pale, wanaangalia wale watu wanapopandisha mashetani, wanaangalia wale wanawake wanapochagawa pale, wanaangalia wale wanawake wanapocheza pale katika uganga ule. Wewe fahamu kwamba imani yako ni dhaifu. Au panachezwa ngoma sehemu, wewe ukawa upo, ukawa kwamba waangalia, fahamu kwamba imani yako ni dhaifu. Au maasi yoyote yale yanafanywa na wewe upo mbele ya maasi yale, fahamu kwamba imani yako ni dhaifu, na ndio maana ikakuingiza katika fitina zile. Mwenye imani ambazo zilikuwa madhubuti, mwenye kushikamana na utiifu, mwenye kushikamana na matendo ambayo kwa mema, tuqawil iman, matendo huwa yanatia nguvu ile imani. Watazidu fi thabati, na mtu huwa anazidi katika kuthibiti. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, la yakhdhulu man aqbala alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala huwa hamwachi mkono man, nani ambaye alikuwa mwachi mkono? Man aqbala alayhi, yule ambaye mwenye kuelekea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, walazima ta'atahu, na akalazimiana na jambo la kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man amala Allah, na yote ambaye mwenye kuamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala bitaqwa, kwa kushikamana na taqwa, kwa kushikamana na amri za Allah na kuyaacha yale ambayo Allah aliyokuwa ameyakataza. Na miongoni mwa hayo aliyokuwa ameyakataza ni hizi fitna ambazo zinakuwa zinajitokeza. Basi akawa yeye mwenye kushikamana na takwa wa taati na akashikamana na jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, hala Halata rakhai, katika ile hali ya kuwa yeye yupo katika hali ya furaha, katika ile hali ambayo yeye yupo katika hali ya amani, hakuna fitna yoyote. Amalahu Allahu azza wa jalla, Allah atakuja kuamiliana na mja huyo bilutfi, kwa upole, wali'anati, na kumsaidia mja huyo halata shiddatihi, katika ile hali ya shida yake, lima thabata anin nabii, kwa yale ambayo yalikuwa imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale Mtume alipomuhusia wasia mwingi sana yule Abdullah ibn Abbas, na miongoni mwa wasia ambao alikuwa amempa akamwambia, taarraf ila Allah fi raha, mtambue Allah katika ule wakati wako wa furaha, katika ule wakati wako wewe upo katika hali ya amani, hakuna fitna yoyote ambayo ilikuwa imekuvaa wewe. Mtambue Allah jalla jalaluhu, jipendekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaarifuka fi shidda, Allah na yeye atakutambua ule wakati ambapo pana shida, ule wakati ambapo pametokezea fitna hizi na zile, Allah atakutambua wakati huo, ikiwa kwamba wewe ni mkweli, ikiwa kwamba wewe ni msafi, Allah lazima atakutambua, Allah lazima atakuwa pamoja na wewe. Lakini ikiwa kwamba umeingia kweli katika fitna, akesha baada ya watu kujua kwamba huyu mtu ameingia kweli katika fitna, ima fitna za shirki, amemshirikisha Allah, au fitna za maasi, kwamba ameingia katika zinaa, au ameingia katika liwati, au ameingia katika maasi haya na haya, kesha ikawa kwamba wewe wajieti ile tatabu, ile tabia ambayo ya kuonekana kana kwamba lile jambo hukuwa ni mwenye kulifanya, Allah hawezi akakutambua wakati huo. Ukweli anautambua Allah subhanahu wa ta'ala, hata ikiwa utauficha ukweli huo kwamba usijulikane na watu, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hapafichikani kitu. Na hivi ndivyo ambavyo muumini siku zote matendo yake yote, hali zake zote, kila ambalo yeye analifanya, jambo la mwanzo amweke Allah mbele yake, asiweke maslahi ya kidunia, asiweke vitu ambavyo yeye anaviona hapa duniani. Yaalamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Watu wengi wanatambua hii dhahiri ya maisha ya kidunia, lakini akhera wao wako mbali nayo, lakini akhera wao wameghafilika nayo. Hivi sivyo ambavyo Muislamu anavyotakiwa. Kila jambo lake yeye anatakikana alielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo Allah atamwepusha mja huyo katika aina tofauti tofauti za fitna. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, al-ibadatu fil harji kalhijrati ilayya, kumtu kufanya ibada wakati wa harji. Harji maulama wametafsiri wakasema ndani yake kuna alqatlu wa waqti alfitna wa ikhtilaf alumuri, kwamba mtu akafanya ibada wakati ambapo kuna fitna hizi na zile, basi jambo hilo linampelekea mtu apate thawabu zilizokuwa nyingi, kama vile mtu kuhama kuelekea kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na maulama wanasema sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuyasema maneno haya ni ule wakati ambao Mtume amehama kutoka Maka kuelekea Madina, au wengine wakasema ni ule wakati ambao Waislamu walikuwa wanapata shida sana, na mtu ambaye atakayemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi shida ambazo anazipata ni kubwa sana, kwa maana fitna zimeenea za kuadhibiwa Waislamu, fitna zimeenewa za kushawishiwa Waislamu waachane na dini yao waelekee katika ukafiri. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya, al-ibadatu fil harji, ibada katika ule wakati ambao wa fitna, ibada katika ule wakati ambao mambo yameingiliana, kahijrati ilayya, ni kama mtu kuhama kuja kwangu mimi. Hii hadithi inafanya kazi katika kila zama na katika kila wakati, kwa maana ikiwa wewe kwamba kuna fitna, kuna mambo ambayo yalikuwa mabaya, mambo hayo yanatakikana kwamba wewe uwe mbali nayo na yameenea katika jamii, basi wakati ule jifunge zaidi katika upande wa kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema maulama wakati walipokuwa wanaitolea maelezo hadithi hii, yukhbiru nabiyya, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa habari anna liibadata fil harji, kwamba ibada katika wakati wa harji, wa huwa waqtul fitan, nao ndio wakati wa fitna, wa ikhtilafu al-umur, na kuchanganyika mambo. Jambo hilo anasema kwamba jambo hilo la aktharu athwabi, kwamba jambo hilo lina malipo mengi sana. Jambo hilo lahu kathiru min athawabi, lina wingi ambao ulikuwa wa malipo, ikiwa kwamba mtu ameshikamana kweli kiibada. Kwa nini ikawa hivyo? Fanasu, kwa sababu watu wakati huo wa fitna Yashtaghiluna, wao huwa wanajishughulisha zaidi fi dhalika alwaqti, katika wakati huo, ani ibadati, wanajishughulisha zaidi katika fitna, wakaacha zile ibada. Yashtaghiluna fil fitnati ani ibadati, wanajishughulisha zaidi katika fitna na wanaacha zile ibada, wameghafilika kabisa. Wayashtaghiluna anha, na wao huwa wameshughulika zaidi kutokana na fitna, ibada zikawa ziko mbali sana. Wala yatafaraghu laha illa afradun, wala inakuwa hakuna mtu ambaye anotenga muda wake akajielekeza kwa Allah isipokuwa wengi wa watu wameingia katika fitna hizi na zile. Fitna ndugu zangu, tukizungumza ziko za sampuli nyingi, tumezitaja baadhi tu. Fitna za kumshirikisha Allah, fitna za mafia, fitna za kupoteza wakati huu na ule katika michezo, ima ya mipira, katika mabao ambayo watu wanokaa, yote yale ni mambo ambayo yalikuwa ya fitna. Hebu elewa ndugu yangu Muislamu, kila ambalo unalifanya pitisha msingi huu. Je, mimi nimekaa hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naingiza nini katika kila hali yako ambayo wewe ulikokuwa nayo? Jiambie wewe mwenyewe kabla hajaja mtu akakwambia, jiambie mimi nimekaa hapa, je, kukaa kwangu hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wangu ambaye alonipa pumzi, Mola wangu ambaye alonipa kila ambacho ninachokiona katika kiwiliwili changu, je, hii neema ambayo alionipa kwa kukaa kwangu hapa, kwa kuitumia neema yangu hapa, je, Allah ninamridhisha au namkasirisha? Sasa ukipata jawabu kwamba unamridhisha na ikawa unamridhisha kweli, endelea katika upande huo, endelea kukaa sehemu hiyo. Lakini ikiwa umepata jawabu kwamba hapa mimi nikifika mbele ya Allah itakuwa 0-0, itakuwa hakuna malipo, basi jing'oe katika sehemu hiyo, jielekeze kule ambako Allah subhanahu wa ta'ala anakuridhia. Falnadribu mithalan wahida, hebu tupige mfano mmoja au miwili. Hebu wewe unapokaa katika mipira, umekaa pale unashangilia mpira, unaangalia mpira, jiambie kwamba akikujia malakul mauti katika sehemu ile, kwamba wewe ukifufuliwa utafufuliwa katika hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameridhika na wewe au amekasirika na wewe. Ikiwa jawabu kwamba mimi sijui kwamba atakuwa ameridhika na mimi au amekasirika na mimi, bila shaka jawabu iko wazi, kwa sababu Allah hajakuleta wewe kukupeleka katika sehemu ile. Allah hajakuleta wewe akakwambia kwamba ufanye mambo yale ambayo wewe unawafanya, lakini kwa sababu nafsi yako umeifitini, nafsi yako umeingiza katika fitna, ndiyo nafsi yako hiyo ikakupeleka wewe katika sehemu ile ambayo wewe unakwenda kupoteza wakati wako, wakati ambao wewe umepewa uutumie katika hali ambayo iliyokuwa ni nzuri, lakini wewe umeutumia wakati katika jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hebu mfano wa pili kwamba wewe upo na mwanamke faragha, upo umekaa na wanawake pale faragha, na Uislamu umekukataza kwamba usikae faragha na wanawake au usichanganyike na wanawake, lakini wewe ukachanganyika. Jiulize, jiambie, je, mimi nikifa hapa malakul mauti akinichukua hapa nitakuwa nimekufa kifo ambacho Mola wangu subhanahu wa ta'ala anakiridhia au anakikasirikia? Sasa jamani, enyi ndugu zangu Waislamu, tuelewe fitna tunapozielezea zipo nyingi sana, na kuzijua hii ni fitna na hii ni fitna na hii kwa sampuli yake ni fitna. Jitahidi sana isome dini yako, kaa darasani, elewa kwamba hili ambalo nilolifanya kweli lamridhisha Allah, hili nilolifanya sio fitna. Ikiwa sio fitna, basi shikamana nalo jambo hilo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge sisi kutokana na fitna ma dhahara minha wa ma batan, kutokana na zile fitna ambazo zilizokuwa zimedhihiri na fitna ambazo zilizokuwa zimefichikana. Kadhalika vile vile tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi wake zetu kutokana na fitna ambazo zilizokuwa zimedhihiri na fitna ambazo zilizokuwa zimefichikana. Kadhalika tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi watoto wetu kutokana na fitna ambazo zilizokuwa zimedhihiri na kutokana na fitna ambazo zilizokuwa zimefichikana. Kadhalika tunamuomba Allah jalla jalaluhu awahifadhi viongozi ambao wanaongoza katika nchi hii na nchi nyingine zozote za Kiislamu, kwamba awahifadhi kutokana na fitna ya yale ambayo walikuwa wamedhihiri na fitna yale ambayo walikuwa wamefichikana, na awatengeneze kutokana na zile hali ambazo walizokuwa nazo, wawe katika hali ambayo ilikuwa nzuri zaidi ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi raia vile vile Allah atutengeneze tusiwe sababu ya kuleta fitna katika jamii, isiwe sababu ya kusababisha kwamba mtu fulani akamtilia mtu fulani ili yule kiongozi amfukuze kazi yule au amchukie Yule au amnunie yule au afanye hili na lile. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala jamii yetu aitakase kutoka na kila aina za fitna, aiondoshe kutoka na kila aina ya maasi, atusafishe kutoka na kila aina ya shirki ya kumshirikisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kuna watu ambao wana shida hizi na zile, na hizo shida vile vile zimesababishwa na fitna. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake ambayo kwa matukufu na kwa sifa zake ambazo kwa tukufu, Allah waondoshee shida wale wote ambao walikuwa wametokezewa na shida. Ima mtu ana shida yeye imemthakili sana, kuna mtu ametia chokochoko, ima mtu huyo ikawa kwamba ni binadamu au ikawa ni shetani ametia chokochoko, labda mtu na mke wake wanataka kuachana au ndoa inataka kuvunjika, kwa sababu shetani lengo lake kuzivuruga ndoa za Kiislamu. Sasa tunamuomba Allah amdhalilishe shetani, na ikiwa kuna binadamu anawafanya hayo, Allah amdhalilishe vile vile. Kadhalika vile vile tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wagonjwa ambao walikuwa hospitalini na wao vile vile wapo katika mitihani, mitihani ile ikiwa ni imani ni dhaifu, basi wataingia katika fitna za kumshirikisha Allah. Tunamuomba Allah awaponyeshe, awaondoshee maradhi na awape siha ambayo wataitumia katika jambo la kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tunamuomba Allah atuzidishie afya, atuzidishie siha, atupe nguvu ambazo tutazitumia kwa ajili ya kumtumikia yeye Allah. Na tunamuomba Allah atutumilie sisi kuanzia uhai wetu huu tuliokuwa tuko nao mpaka tufike kufa, kwamba tumemtumikia Allah jalla jalaluhu. Allahumma amin amin. Kullana wala takul alaina, wazidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, warfa'na wala tad'ana, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina. Allahumma amin amin. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah wa aqimis salat.